Swali moja kubwa linabakia kuwa kwamba je, hiki ndicho ambacho Zuchu alikuwa anakihitaji? Na je, inaweza ikaleta labda nafuu kwenye mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz? Kuna huu ujumbe hapa ambao mimi nataka nikusomee. Ni ujumbe mrefu kidogo, lakini mimi nitakusomea kama ulivyo, alafu utakuja kuniachia comment yako issue nzima ya Juma Lokole pamoja na Aaliyah, alafu pia upande wa Zuchu ngoma imekaeje? Mambo ni mazito zaidi, lakini comment yako itakuja kuhusika hapo, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Mimi naitwa Gabi Official. Kabla sijakusomea huu ujumbe hapa ambao bila shaka umenishangaza mwenyewe, naomba nikukumbushe kuna stories na updates nyingi sana ambazo mimi nitazidi kukusogezea hapa hapa on time. Kwa hiyo cha kufanya ili usiweze kukosa video yote ile pale, check chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa kwa ajili ya kuwasha notification. Utakuwa umetisha sana. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Ngoja nikusomee ujumbe kwa makini kabisa, sikiliza kwa makini, alafu mwishoni nitakuja kukwambia imekwaje kwaje. Anasema hiyo media haitosonga mbele kabisa kama hatatolewa hapo Juma Lokole pamoja na Aaliyah. Ndio maana watu wa maana na heshima zao hawaendi kwenye exclusive hapo kwao, wanaenda watu wa mtaani tu wanaopenda umbea, lakini kwa mtu mwenye heshima zake hawezi kabisa kuhojiwa hapo. Kingine, Zuchu amewakuta hapo watu wengi sana wakiwemo huyo Juma wao. Wako vile vile hawana mbele wala nyuma, lakini Zuchu katoboa mbele yao na wanahisi anawabania vitu vyao vya kaandika hapo masuala ya upinde kwa maana ya ushoga. Anasema maana wengi wanaomzunguka Diamond ni wamesha left group na wengine wanamtaka Diamond Platnumz, wengine walishapitiwa wakaachwa. Sasa hapo watampendaje Zuchu? Ujumbe unaendelea hapa kwa kusema kwamba Esma pamoja na mama yake wanahisi Zuchu anafaidi kuliko wao ndugu. Anasema kwa hiyo Diamond asipokuwa macho hatakuwa na mke wa kudumu. Ndiyo maana hatima yoyote ya kila mwanamke itakuwa mbaya, kwa sababu mke yoyote ataonekana anapendwa na bosi, wakati familia nzima inategemea kwa mtu mmoja tu, kuanzia wake zao na wanaume zao, watoto pia. Ndiyo maana hapo chuki ni kwao, imelala. Kuna viongozi wa ubaya, hasa Aaliyah pamoja na Juma Lokole, lakini Zuchu alipo hawamfikii kwa lolote. Mtangazaji wa umbea hana kitu, lakini Zuchu anaingiza pesa nyingi sana, wanalipwa na mishahara kupitia Zuchu. Hakuna mfanyakazi hata mmoja wa Wasafi anaingiza pesa kama Zuchu pale, hawamfikii wote kabisa, ukimtoa tu Diamond peke yake. Anasema hilo kwao ni pengo kubwa sana, wasijifanye wanamchukia, lakini watajutia baadaye, hasa Diamond. Hayo ndiyo yanasababisha wasanii wakitoka kwao wanakuwa maadui zao kwa uchochezi walionao Juma na Aaliyah. E bwana, huu ujumbe uko hivyo. Sasa ujumbe huu ni comment ndefu hii ambayo ameituma moja ya shabiki wangu wa maana kabisa, anaitwa Godliver Mwasha. Yes, Godliver, shout out to you. Ametuma huu ujumbe hapa, nikaona so kesi pengine mbona kama akaongea kitu cha mantiki sana, lakini kwenye hiki ambacho jamaa ameweza kukiandika hapa, naomba tuambie, inawezekana kuwa kuna ukweli kwenye hili au tusubiri kwanza, pengine jamaa akakurupuka akaongea vitu ambavyo sivyo. Mimi nataka kufahamu maoni kutoka kwako, utuambie, pengine jamaa kawaza mbali zaidi, lakini komenti yako nipi kuhusiana na hili? Wakifukuzwa kweli pale Wasafi, itakuwa ndio sherehe kwa Zuchu, na Zuchu anaweza akapata ahueni na kutulia na mume wake kwa maana Diamond Platnumz, au itakuwaje? Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.